Kwa wote. Leo ni Dominika ya Matawi na tuko katika parokia teule ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na mbele yangu niko na kiongozi. Kiongozi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, watazamaji wangependa kujua jina lako na wadhifa wako ni nani?
Kwa majina naitwa Monica Gondia, ni katibu msaidizi katika parokia teule ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege. Karibu sana.
Asante sana. Leo ni Dominika ya Matawi. Kwanza hongera kwa Dominika ya Matawi.
Asante sana.
Tumefika hapa kwa mara ya kwanza kabisa Viwege kama sisi MuPhilip Media Injili kwa wote, lakini tumeona maendeleo makubwa. Hebu tueleze wana Viwege, mnajisikiaje leo hii kwanza kutembelewa pia kwa mara ya nyingine na Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba anapokuja kuwaaga?
Waumini wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege, kwa kweli tuna furaha kubwa sana kutembelewa na Baba Askofu Mhashamu Stefano Musomba. Alipofika mahali hapa, waumini tulikuwa na shangwe shangwe za kumpokea. Tumefurahi sana, kama unavyoona waumini walikuwa ni wengi na mambo yako kama jinsi tulivyojipanga. Tumefurahi sana.
Tumeona mkiwa na furaha kubwa sana na bashasha sana kubwa, ingawaje hatujaona yale mapokezi, sisi tulikuwa tumechelewa kidogo. Hebu tuambie mipango yenu sasa kuelekea parokia teule, parokia kamili. Sasa hizi ni parokia teule, kuelekea parokia kamili ikoje mipango kama katibu?
Tuna mipango ambayo ni thabiti, ambayo ni mikakati, tunatamani kuwa parokia kamili. Kwa hiyo tumepanga, kwanza kabisa tupo katika ujenzi wa nyumba ya baba paroko kama mlivyoona, nyumba ambayo ni kubwa na ni nyumba ya kisasa, ni ghorofa. Hiyo ni maandalizi kwamba baba tutakapompata baba paroko lazima akae katika hiyo nyumba. Pia tuna mipango mbalimbali minginepo ikiwepo hasa katika kuleta maendeleo katika parokia yetu teule. Kwa kweli tumejiandaa vizuri, waumini wana hali ya kusali, wana mwamko, wana furaha, wana amani. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kila kitu, liturujia, yani kila kitu tuko vizuri na mikakati yetu iko salama kabisa.
Kama katibu wa parokia teule, hebu waambie neno sasa waamini wa parokia hii teule katika safari ya kuelekea kwa parokia kamili.
Ningependa kuambia kwamba tuendelee kuwa na moyo huu wa kujitoa, moyo wa upendo, moyo wa amani, wa ushirikiano kama tunavyoshirikiana katika hali tangu tulipokuwa mwanzo. Huu moyo usiende kufa, tuendelee kushirikiana bega kwa bega ili matarajio yetu ya kuwa parokia kamili tuweze kuyatimiza kwa wakati, kama hivi baba alivyosema kwamba tunafanya vitu vizuri. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tuendelee kushirikiana. Tutakapokuwa tunaleta maazimio kama sisi kamati tendaji katika waumini na viongozi ambao sisi ndio wanaotusaidia kukutana na wale waumini ambao wanaongoza kule, waendelee kuyapokea katika hali ya mshikamano, ili mpango wa umoja na ushikamano uendelee kudumu katika parokia teule ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Viwege.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media Injili kwa wote, ni katibu akieleza mambo mbalimbali na mipango thabiti kuelekea parokia kamili ndani ya hii parokia teule ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu hapa Viwege Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi nimshukuru sana katibu wangu na niwashukuru viongozi wote wa kamati tendaji na baba paroko wa parokia ya Pugu ambao tumeungana nao katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu. Mimi ni Filipo Josephat Kizale na hii ni MuPhilip Media Injili kwa wote. Tukutane hapo baadaye.